Jina langu naitwa Hatib Salim Kibwana, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tumbo katika kata ya Tandale, na leo tuko na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Godwin Gondwe, pamoja na msafara wake kutoka wilayani kwa ajili ya kuja kuona shughuli zinaendeleaje za masuala mazima ya anwani za makazi katika manispaa ya Kinondoni. Lakini leo wamekuja kuangalia na kukagua katika mtaa wa Kwa Tumbo, na wapo ambao vijana ambao wameteuliwa mahsusi kwa ajili ya kufanya hizo shughuli za kuchukua anwani za makazi na wanaendelea, na tayari tumeshafanya karibia asilimia 80 au 90 ya mtaa wa Kwa Tumbo. Kwa hiyo tunamalizia leo mtaa wa Kwa Tumbo. Kwa hiyo tuko kwenye mtaa Muhammad Ali hapa, na ndio mwenye jina lake na ndio tuko kwenye uwanja wake. Kwa hiyo shughuli zinaendelea, tuko pamoja na mtendaji wa kata pamoja na mkuu wa wilaya mwenyewe, mkurugenzi yupo pamoja na staff wengine wa manispaa ili kuhakikisha zoezi halikwami, linakwenda vile lilivyokusudiwa. Kwa hiyo tunamuunga mkono mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika zoezi zima la anwani za makazi kivitendo kama hivi ambavyo tulivyo. Asante sana.
Ulivyoona tumepata ugeni wa ghafla wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja kuona namna ambavyo tunatekeleza jukumu la anwani ya makazi. Kama mwenyekiti alivyotangulia kusema, kwa mtaa wa Kwa Tumbo tumeshafanya zaidi ya asilimia 90. Kwa kata Tandale tumefanya zaidi ya asilimia 90 na leo tunamalizia kata hii na kesho tunaenda kata nyingine. Kwa ujumla ni kwamba tunawashukuru wananchi wa kata Tandale na mitaa yake yote kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano tangu tunaainisha namba za nyumba na barabara, na leo tunakamilisha uwekaji wa hizo nyumba kwenye mfumo wetu. Tunawashukuru sana, wametupa ushirikiano wa kutosha. Tunatamani tuendelee kuwepo kwenye mtaa, lakini kazi yetu ni ya muda mfupi. Tumepewa mpaka siku ya tarehe 30 mwezi huu tuwe tumemaliza. Kwa hiyo tunaendelea sehemu nyingine, na kwa ujumla kwa manispaa Kinondoni mpaka sasa tuko zaidi ya asilimia 80, tunaendelea kumaliza. Nasisitiza tu kwa watendaji wa kata na mitaa pamoja na wananchi sasa na wenye viti wa serikali za mitaa na waheshimiwa madiwani waanze kusisitiza sasa watu waanze kubandika namba kama ambavyo tumeweka namba kwenye nyumba zao, waanze kubandika vile vibao ili mitaa hiyo ipendeze, na wenye viti na wajumbe na wengine wote waanze kujikusanya kwa hali na mali kuweka sasa namba, mimi majina ile ya barabara na mitaa, ili sasa maana zoezi zima liendelee kueleweka. Mimi napenda tu kumalizia kwa kusema kama ilivyo kawaida, shughuli ya mama watu wote wanaitolea macho. Kwa hiyo na sisi tumetoa macho mpaka mwisho, tulikamilishe kwa amani. Asante.
Wananchi wamekuwa na ushirikiano mzuri sana kwa vijana wetu ambao wanapita katika mitaa yetu 106 na kata zile zote 20. Kwa nawapongeza sana wana Kinondoni, na huu ndio mwelekeo sasa kwenda kwenye wakati wa sensa mwezi wa 8, lakini sasa tumeanza makazi. Asante wana Kinondoni. Lakini cha pili sasa tumeshafikia kata 17 zote. Tumebakiza kata tatu peke yake, na hii zoezi inakwenda mpaka mwezi wa 5, lakini sisi tu hapa tata tayari ni tumefikia ukingoni kabisa. Kwa hiyo nawapongeza pia watendaji wetu, idara yetu ya mambo ya mipango miji kwa kupitia kwa mkurugenzi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na vijana wote ambao walipewa kazi hiyo na kutembea mitaani. Leo nimejionea kwamba mtu mmoja anatembea kwa siku moja zaidi ya nyumba 30, inawezekana mpaka 60. Hilo ni jambo kubwa sana kwa vijana wetu hao ambao wanafanya kazi hii. Huu ni uzalendo mkubwa sana. Kwa hiyo nimefurahishwa na hilo na tuende nalo. Lakini kingine, nawapongeza wenye viti wote kwenye wilaya ya Kinondoni, wametoa ushirikiano mkubwa sana baada ya kupata uelewa wa anwani za makazi. Wao wamekuwa ndio mabalozi wetu wakubwa kuwapokea vijana hao mtaani kwao na kushirikiana nao wakiwa na wajumbe wao kule mtaani. Kwa hiyo hilo limekuwa ni jambo zuri sana. Wapongeza wenye viti wote katika wilaya yetu ya Kinondoni. Cha tatu, waheshimiwa madiwani pia wametoa ushirikiano mkubwa sana. Sasa tunakwenda wapi? Kwenye mifumo tumeshafika asilimia zaidi ya 80 hiyo. Yaani kwamba tuna kata katika kata 20 za Kinondoni, kata 17 tayari tumeshaingiza kwenye mfumo mitaa yetu yote katika kata 17. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni iende kwenye uhalisia. Sasa nataka tuone kuona kwamba yale mabango yale mwanzo wa barabara na mwisho wa barabara ionekane ni mtaa gani. Lakini pia kila nyumba iweze kuwa na hiyo namba ambayo itakuwa na mfanano. Nataka Kinondoni sisi namba zetu zote ziwe na mfanano. Yaani sio kama tu imechorwa tu kwa mkono ikaishia hapo, hapana, lazima ziwe na mfanano. Kazi hii tumewachia sasa baada ya kutengeneza mfanano huo pale manispaa. Sasa utekelezaji tumewaacha kwa mtendaji wa mtaa, wa kata na mwenyekiti wa mtaa na waheshimiwa madiwani. Kuona namna bora sasa kuhakikisha kwamba hivyo vinamba vinapatikana kwa kila mtaa. Na waheshimiwa wenye viti, wito wangu kwenu ni kwamba msimamie ili iwezekane. Sasa Maelekezo ya serikali ya wilaya ni kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu, leo ni katikati ya mwezi huu, mpaka mwisho wa mwezi huu ule muonekano halisia sasa kila mtaa uweze kuonekana. Sisi ni kwamba tayari ndani ya siku hizi mbili tatu tutamaliza kata zote, kwa sababu tumekwenda vizuri sana. Lakini nataka kwamba sasa kwenye mfumo tunamaliza iwe sawa sawa na kwenye uhalisia. Kwa hiyo idara yetu ya mipango miji itasimamia hilo, lakini pia maafisa tarafa wasimamie hiyo, watendaji wa kata msimamie hiyo, watendaji wa mitaa msimamie hiyo hiyo. Lakini kwenye mitaa wenye viti, hiyo ndio kazi yenu kubwa. Ninyi ndio wenye viti pale wa usalama eneo lenu hilo, ninyi ndio wenye viti hapa pia wa shughuli zote za serikali katika eneo lenu la mtaa wenu. Na namba hizi zinakwenda mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo mabosi kwenye eneo hili ni wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo mkubaliane kwenye mkutano wenu mkuu wa mtaa, tumekubaliana kwamba kale kibao kale kwa wilaya ya Kinondoni isizidi shilingi 5,500. Kwa inaweza kawa iko chini hapo, lakini isizidi 5,500. Kwa hiyo wananchi wa Kinondoni, asitokee mtu akawaambia kakibao haka ambako kamependeza hapa kako shilingi 6,000. Hapana, tumesema iwe isizidi zaidi ya shilingi 5,500. Kwa hiyo wenye viti wetu wa mitaa wilaya ya Kinondoni, kazi hiyo sasa ya muonekano wa mtaa wako na namba zionekane, ukishirikiana na mtaji wa mtaa pamoja mtaji wa kata msimamie, na madiwani atawasimamia, ndio wenye viti wa kamati ya maendeleo ya kata. Na haya ndio maendeleo yenyewe. Lengo hili ni nini? Lengo ni maandalizi kwenda kwenye sensa mwezi wa 8, lakini pia itasaidia kwenye mambo ya kiusalama kwenye mtaa wako. Utafahamu nani anakaa nyumba gani, anakaa nani, utakuwa unafahamu. Lakini pili, ukizungumzia mambo ya kiuchumi itasaidia. Mimi nafahamu kabisa kwamba sisi Kinondoni ni sehemu ambayo kuna biashara ndogo ndogo za chini, za kati mpaka kubwa za juu, na tumeingia kwenye e-commerce, yani biashara kwenye mtandao. Sasa usajili huu wa anwani za makazi maana ni kwamba inaingia kwenye mfumo wa kielektroniki, kidijitali. Ndio maana tulisema kwamba hata majina ya barabara ambayo hayapo, mikutano mikuu ya mtaa ikae ili waamue, na wapongeza wamekaa na imekwisha amliwa tayari. Sasa majina haya yataingia kidijitali. Hata ukiingia kwenye Google ukaweza ku Google kule ndani utaona mtaa wako baada ya zoezi hili la anwani za makazi kuweza kuisha. Kwa hiyo kama una biashara yako labda unauza vipodozi au unauza wigi, maana najua kama unapenda wigi sio? Na una duka lako virtual shop, yani duka lile la mtandaoni, au unauza nguo, au unauza mapambo, au unauza mashuka, au unauza mapazia, au unauza mbao, unataka kuambia wenzako umeposti huko kwamba uko sehemu fulani, inakuwa ni rahisi watu kufika kwa sababu tayari tumesha kuingiza kwenye mfumo wetu wa serikali kwamba nyumba namba fulani iko sehemu fulani. Kwa hiyo biashara yako inakuwa na fedha inazunguka, unafanya biashara ukiwa nyumbani au ofisi yako hapo ilipo, lakini wateja wako wanakuwa ni wateja wa Tanzania nzima au wa Kinondoni nzima au Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo ni muhimu sasa mwezi huu wote watendaji wetu wa mtaa na kata na waheshimiwa wenye viti sasa kutoka kwenye mfumo ambao tumeshakamilisha tayari kata hizo 17 tuzione mtaani, tupite. Na mimi nitaendelea kupita hivi na kusimamia nikishirikiana na viongozi wenzangu wa wilaya. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana wanahabari, mmefanya kazi kubwa sana wanahabari ya kuendelea kutoa taarifa za kutosha kuhusiana na anwani za makazi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini kubwa lingine ni kwamba nasisitiza, wakati wa sensa ni tarehe 22 mwezi wa 8. Kila mtu wa Kinondoni ahesabiwe. Popote ambapo utakuwepo la Kinondoni lazima uhesabiwe. Ni kwa nini? Sensa itasaidia sisi kama manispaa, wenzetu manispaa wanapotengeneza bajeti, waheshimiwa madiwani wajue kwamba hii bajeti inawagusa watu wangapi katika manispaa ya Kinondoni. Kama tutafanya sensa hatukufahamu, maana sensa ya mwisho ni miaka 10 iliyopita na kila baada ya miaka 10 sensa hii inafanyika. Sasa mwaka huu itakuwa ni ya tofauti, maana kuna mambo mengine ya msingi ambayo yatakuwa mule ndani, ndio kama anwani za makazi tumeanza nazo ambazo hazikuwepo. Baadaye sensa yenyewe inakuja. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mwana Kinondoni popote atakapokuwepo, ni muhimu sana uhesabiwe kwa maslahi mapana ya Kinondoni na nchi yetu nzima ya Tanzania. Kwanza tufahamu ni idadi ya watu wangapi ili bajeti manispaa iweze kufahamika, ili tujue eneo gani lina watu wengi kiasi gani na kuna uhitaji wa namna gani wa kuwekea barabara hiyo lami, unajua kiasi gani wa kupeleka dawa kiasi gani kwenye eneo hilo, namna gani watoto na kina mama wangapi pale wanajifungua kiasi gani. Kwa hiyo tutayafahamu haya yote kupitia na sensa hiyo ya mwezi wa 8. Kwa hiyo nasisitiza kama wito wa baadaye baada ya anwani hizi za makazi.